Binti kaenda pale tu na mjumbe na watu wengine, baba kawafukuza kwamba hataki kumuona huyo binti, yani aondoke nyumbani kwake.
Shingapi kapoteza?
Hajui, lakini baba anasema hela zake aliweka kwenye pensi, kwenye mfuko wa pensi.
Asante.
Kwa hiyo hajaziona, na ndani yuko baba pamoja na mdogo wake mwenye miaka 9 pamoja na yeye huyo binti. Kwa baba akamwambia ndio umechukua hela zangu. Sasa msikize binti alikuwa anazungumza na binti hapo wakati naongea naye yuko chini ya mjumbe. Yaani mjumbe ndio alikuwa akamchukua yuko nyumbani kwake,
Yeye huyu binti mamake hajapewa details
yoyote. Kwa mujibu wake hamjui kabisa mamake wala hajui ndugu yoyote wa mamake.
Kwa hiyo hapo anaishi na nani?
Na baba tu.
Wawili tu?
Na baba na mdogo wake mwingine.
Okay.
Baba alidai kwamba nimemwibia pesa zake ambazo alirudi nazo siku ya Jumamosi. Alidai kwamba ameweka kwenye mfuko wake wa pensi. Anasema kwamba Jumapili alipotoka kazini baada ya kuzitafuta hizo pesa hazikuonekana. Kwa hiyo alidai kwamba hizo pesa mimi ndo nimezichukua, kwa maana nyumbani tunaishi tuko watatu, mimi, yeye na mdogo wangu mwingine mdogo ambaye ana miaka 9, kwamba yule hawezi kuchukua zile pesa, mimi ndo nachukua, na kama hizo pesa zisipoonekana basi hapo ndani patachimbika, na ndio maana amenifukuza, ameniambia niondoke. Mimi na huyo mdogo wangu tunashare tu baba. Mama yake ni mwingine lakini hatukai naye, na mama yangu mimi pia simjui, kwa maana kwa madai yake yeye anasema kwamba alinichukua kwa mama yangu tangu nikiwa na miezi 9. Kwa hiyo hakuna ndugu yoyote ambaye ninamfahamu upande wa mama, na hata upande wa baba yeye ndugu zake wote hawasiliani nao tangu mimi nikiwa mdogo. Kwa maisha yangu yote mimi nimelelewa tu na baba, na ndio yeye ambaye ninajua kila kitu tu yeye basi. Wala hafunguki, hasemi chochote. Anasema tu kwamba muda wangu utakapofika nikijisikia kukwambia nitakwambia, ila pia nikiamua kufa nayo siri yangu nitakufa nayo. Mwaka huu ndo nimepangiwa niende chuo.
Baba tena anataka kufa na siri yake asimwambie mwanae mamake ni nani jamani. Kweli? Ndio maana hii imeambiwa kisheria haitakiwi, unajua ni kosa eh?
Ah, sio kweli.
Ni kosa.
Endelea kumsikiza binti hapo, maana ndo kashafukuzwa sasa. Hamjui.
Uzuri mmoja nimebahatika kwamba nimesoma shule za serikali, kwa hiyo mambo ya ada haikuwepo, lakini sio kwamba alikuwa ni mfuatiliaji, hapana. Hata ikitokea mambo ya vikao shuleni hahusiki kwa chochote, yani haendi wala hahudhurii kabisa. Nimesoma maisha yangu, yani maisha yangu ya masomo yalikuwa ni ya tabu, lakini ikitokea matokeo nimefeli, anakuja nyumbani ananisema na ananipiga, lakini haniulizi kwamba shuleni unaendaje, unasomaje, madaftari sijui peni, hasemi chochote, lakini anachojali tu kwamba ni matokeo. Hata nilipopangiwa form 5 na form 6 nilipoenda Dodoma, aliniambia tu kwamba alininunulia sawa mahitaji, lakini ilikuwa ni kwa mbili kwa sababu shule nilienda mwezi wa 7, lakini nilikuwa nina miezi 6 nyuma tulikuwa hatuongei kabisa, japokuwa tulikuwa tunakaa ndani. Hanisemishi wala haniambii chochote. Kwa hiyo aliponipeleka shule, sawa, alikuwa anatoa yale mahitaji, alikuwa ananitumia pocket money, lakini ndio hivyo nilivyorudi ile likizo mwezi wa 12 nako pia alinikasirikia kabisa. Hata mwaka huu nilipokuwa najiandaa kurudi kumalizia kidato cha 6 ule mwezi wa kwanza, alikuwa amenikasirikia, akaniambia kwamba sitosoma wala hatonirudisha shuleni wala hatoninunulia kitu chochote kuhusu masuala ya shule. Yaani alisema shoti sitarudi shuleni, lakini niliumia, nikasema nimepambana maisha yangu yote, siwezi kuacha hii miezi 5 ikapita, hata kama nitaenda kwa mguu, lakini shuleni lazima niende. Naitwa Zena Benedict Mali. Mimi kwanza ninachokiomba ni kwamba kwa sababu natamani kutimiza ndoto zangu. Kitu kingine ninachotamani ni wajue wazazi wangu, upande wa mama yangu, kwa maana pengine mama yangu angekuwa leo hii nisingekuwa hapa. Mara nyingi sana natamani kuondoka nyumbani, lakini sina pa kwenda, sina mtoto ambaye naweza nikamfuata nikamwambia, hakuna mtu ambaye anaweza akanishauri. Naogopa sana. Kwa hiyo natamani niweze kumjua mama yangu, natamani pia niweze kusoma. Hakuna yeyote. Yeye mwenyewe alisema kwamba hata hao utakaojaribu kuwauliza hakuna yeyote ambaye anajua chochote. Yaani hao watakudanganya, ila ukweli wote ninao mimi. Kwa hiyo mimi ndo mwenye mamlaka, naweza nikakwambia au nisikwambie.
Umeona eh?
Ugumu sasa unakuja kwa sababu hamjui nani, hamjui mama yake, ndio mtihani mwingine ambao unampata huyo binti.
Unajua mimi hapa bado na maswali kichwani. Anaishi na baba ndio pamoja na mdogo wake. Walikuwa wanaishi na nani mwingine? Sababu ukiniambia baba tu peke yake tangu anaanza shule mpaka
Alikuwa na mama mwingine ambaye ndo mama huyo mtoto mwenye miaka 9.
mama yake wa kambo ambaye ndio alikuwa akimlea.
Lakini tayari walishashindwana.
Okay, sawa.
Washashindwana, mama huyo ashaondoka. Kwa hiyo yuko yeye sasa hivi ndo anaishi wenyewe na baba na mdogo wake. Sasa kulikuwepo na wapo, lakini pia hawana ukaribu nao sana kwa mujibu wake.
Ndugu wapo wa baba, shangazi zake.
Yaani baba yao hajawaika karibu hivyo na ndugu. Na ndio maana hajui aende wapi.
Swala la kumjua mama yake mzazi hiyo ni lazima gea, sio hiari.
Lazima ndio na haki yake kumjua mama kabisa, kwa sababu sasa hivi ameshakuwa mkubwa na miaka 19 na anatamani pia angeweza kumjua mama yake, amjue basi hata mjomba wake, hata babu, hata bibi, hata nini kwa upande wa mama yake, lakini hajui, na baba amegoma kabisa kumueleza ukweli.
Na ni haki yake.
Kamwambia mpaka atakapojisikia ndo atafanya nini, atamueleza. Lakini pia kulikuwa kuna wale wasaidizi wa kisheria wale wa maeneo ya kule ambao pia walikuwa wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia swala la huyo binti, kwa sababu ilikuwa haijulikani sasa anakwenda wapi na ameshafukuzwa, na wameenda kule baba kashawafukuza kwamba
Wamekwenda kwa baba na baba kafukuza watu wote. Yaani hataki kusikiliza kitu.
wote mpaka mjumbe hataki, yeye hataki chochote.
Na huyo mdogo wake
Mdogo wake yupo yeye nyumbani na baba.
kwa atakaa na baba tu.
Naona ngoja tujue nani watakavyofanya sasa, watu wa sheria na nini. Msaidizi wale paralegals wanaitwa, naye amezungumza hapo.
Kwa majina naitwa Rosemary Pankrasi Bagoka, ni msaidizi wa kisheria kata ya Hananasifu. Binti huyu niliwahi kumuona nyumbani kwao kwa sababu baba yake alikuwa na shida ya mtoto mwingine na alikuwa ampi matunzo. Lakini leo nilikuwa anatoka kanisani, mjumbe akanipigia simu akasema nyumbani kwake kuna shida. Nilivyofika kwa mjumbe ndo nikakuta huyo binti, akanielezea shida zake na mimi nikamsikiliza. Baada ya kusikiliza, unajua sisi kama viongozi huwa tunashirikishana pia. Mimi niliwasiliana na afisa ustawi wa jamii na naendelea kuwatafuta na viongozi wengine. Lakini kwa kweli shida ya huyu binti ni kubwa, kwa sababu baba kumkataa mtoto ni kazi ngumu. Na hapa baba yake alitaka kumpiga mjumbe binti huyu na yule aliyemsindikiza, na ameshafunga mlango ameondoka. Mimi kwa na shauri serikali iweze kuliangalia hivi, japo sisi ni wasaidizi wa kisheria na sisi tunaendelea kuwajibika nalo. Nimeshawashirikisha na viongozi wengine, tutaendelea kulishughulikia, lakini ni kitendo kibaya, huu ni unyanyasaji. Mtoto amjui mama, amjui ndugu yake yoyote zaidi ya baba, na baba hataki kumwambia ni wapi atakwenda na hataki kumsaidia na ndoto zake. Hivyo tunahangaika ili aweze kupata mahitaji yake na kutimiza ndoto yake.
Huyo msaidizi akiwa anasema kwamba anaendelea kupambana ili wajue namna gani mtoto atafanya nini, atasaidika kutokana na hiyo changamoto ambayo inampata. Lakini pia mjumbe alizungumza, mjumbe ambaye ndio mtoto yuko mikononi mwake sasa. Wakati taratibu nyingine zikiendelea.
Naitwa Mwanahawa Zawadi, ni mjumbe wa shina namba 5 Kinondoni, kata ya Hananasifu. Huyu binti alinifuata asubuhi, alikuwa na kuna dada mwingine alikuja naye, walinifuata kuniambia kwamba baba yake kamfukuza kwa sababu amemwambia kamuibia pesa. Kwa hiyo akanielezea baadhi ya vitu vilivyotokea huko nyuma kati yake yeye na baba yake. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo ikabidi tutoke tuende mpaka kwa baba yake. Tulipofika pale kwa baba yake, baba yake akatufungulia mlango tukaingia. Akasema wakati tunavyoingia, nilianza kuingia mimi, akaja yule binti ambaye nilikuwa naye aliyekuwa na yule dada. Mwisho akaja yule binti yake. Kwa hiyo alipomwona binti yake yule baba alibadilika pale, akamwambia naomba utoke, usikanyage tena hapa. Akataka kumfuata na kumpiga. Nikamwambia naomba usimpige huyo binti kwa sababu ukishampiga hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo yule baba akarudi nyuma, akamwambia toka nje. Akamwambia kuanzia sasa sio binti yangu, na kuanzia sasa hapa hakuna kukanyaga. Unaona, na ukikanyaga tena tunagawana majengo mimi na wewe. Nenda kokote, nipeleke mahakamani, nipeleke polisi, kwa sheria zozote, mimi siogopi. Nishasema hivyo. Na baada hapo aliingia ndani, baba akajifungia mlango. Kwa hiyo ikabidi mimi na huyo binti tutoke, tukarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo niko naye hapa nyumbani. Kwa hiyo baba namfahamu kama Mwananchi wangu. Zishatokea kesi nyingi sana kuhusiana na huyu mtoto, sio mara ya kwanza, kwa sababu anampiga sana, yani kiufupi anamnyanyasa huyu mtoto. Kwa hiyo na hizo kesi yani tushaenda sana kuzisuluhisha na yeye pamoja nao yani na wake zake pia. Kwa hiyo ni kesi nyingi kuhusu huyo baba. Huyu binti hamfahamu mama yake, kwa sababu huyo baba alimchukua akiwa mdogo sana, hamfahamu babake, na babake hataki kumwambia ukweli kuhusu mama yake yuko wapi, kwa sababu alimfukuza toka Jumamosi iliyopita. Anasema amemwibia pesa zake, ndio mpaka kumfukuza nyumbani kwake. Yuko hapa kwangu huku tukiendelea na taratibu zingine.
Umeona
Kosa lisitokee huyu binti akarudi.
nyumbani?
Itakuwa kosa kubwa sana.
Sasa ni ustawi wa jamii kwa ina nani inahusika kufanya nao kikao pamoja na baba. Walisema watamuita baba pamoja na mtoto.
Ndo muhimu.
Wazungumze.
Mjumbe sasa sijakamwacha huyu akarudi kule. Kwa sababu kama baba inafika tu anasema tutagawana majengo.
Mwenzangu na kumtishia kumuua sio mara moja.
Umeelewa? Na kumwambia kabisa kwamba hapa ondoka, pamoja na kwamba mjumbe kaenda pale watu wametokea, lakini alivyotokeza huyu binti kataka kusimama na kumpiga kwamba sitaki kukuona hapa, hata aje nani, hata aje nani.
Labda akikutana na hao watu wa nani kidogo.
Si unaelewa?
Labda pengine akiweka kisheria akachimbiwa mikwara kwamba ukisifanye hivyo tena sijui itakuwaje, yani aelezwe ukweli. Kwa
Alafu binti arudi.
sasa tatizo anajua.
Na kwenye kurudi sio kweli gani. Ndo mambo yanaanzaga kama hivi.
Sijajua atakavyoamua.
Hivi vitu tunayasikia hivi. Alafu baadaye tena ndo anakuja matukio. Mtu kafanya jambo.
Tunakuja kupata taarifa. Babake kamuua.
Kwa sababu unaangalia mtu anazungumza maneno gani kwenye jambo gani. Umeona kwa binti wako mwenyewe wa kumzaa kufika hatua ya namna hii kwamba tutagawana majengo.
Kwanza kwa nini asimuonyeshe?
Watu wanakuja kwa ajili ya kutaka suluhu, wewe unafunga milango unaondoka. Wewe unaona kuna uzima.
Kuna shida kidogo
Shida ndiyo gea. Kuna shida hapo. Halafu unamsikia mjumbe anavyosema, yani kwamba ameshapitia mambo hayo.
Angemuonyesha tu kwao. Yaani kesi zake sio moja.
Sio moja.
Tangu na wake zake. Na ndio maana amebaki mwenyewe na watoto wake pengine. Pengine hata wake zake wanakuwa wanashindwa.
Sawa, ustawi.
Ndio wanalizungumza waone namna gani watamsaidia huyo binti.
Sawa, lakini vile vile swala la huyu binti kumjua mama yake mzazi sio hiari, ni lazima.
Kabisa. Yaani ni kosa kisheria. Yaani sheria inataka kila mtoto amjue baba yake
Amjue babake
Ana
na anamjua
na amjue mama
haki, yani
mama
yake, ana haki.
haki yake ya msingi.
yake. Lazima. Yeye baba angekuwa mjui mama yake angekuwa katika hali gani sasa hivi? Lakini ndio hivyo, inabidi mtoto amjue mama yake, asimwambie kwamba nitakapojisikia ndo nitakwambia na nikitaka naweza nikafa na siri yangu. Ndio anapomwambia.
Sasa unaona kuna uzima.
Siku akiamua ndo atamueleza we mamako ni nani, lakini hivi hivi anamwambia naweza pia nisikwambie.
Wewe umetokea wapi Husna kwamba umeme hauchomi vile?
Anamkomesha sasa. Anamkomesha sasa huyu mtoto ambaye hajui chochote, maskini ya Mungu.
Eti wala makosa yao haya.
Kamchukua akiwa na miezi 9. Kwa hiyo ile kwamba kutokumjua mama yake anafanya kama ndo fimbo kumchapia.
Kalelewa lelewa tu.
Kidogo tu sikwambii.
Na ndio maana yule binti alikuwa analia anasema bora ningemjua mamangu.
Kidogo anamnyanyasa kisaikolojia. Sasa hapa wala tusihangaike kwamba atarudi kwa baba au arudi. Huko huko ustawi anapokwenda, huko ndo kwenye sheria zinazohusu masuala haya watoto, yani haki za binadamu kwa pamoja.
Ehe. Kabisa.
Ustawi anatusimamia vizuri. Huko huko ustawi, baba kanyosha maelezo, mama wa mtoto ni yuko wapi.
Baba anyooshe maelezo.
Wakati wao na changamoto za maisha na stress, basi na huyu anamjua mamake, mambo yanaendelea.
Kwa sababu binti ashakuwa mkubwa, ashakuwa mkubwa na miaka 19 sasa anaenda chuo, si ndio?
Ulezi kusaidiana.
Ashamaliza kidato cha 6. Kwa hiyo anakwenda kapambana mwenyewe.
Maskini mwenyewe kapambana.
Amechaguliwa chuo, lakini sasa ndio hivyo, angemwambia tu kwamba mama yake ni nani, hata kama hizo hasira gani. Miaka ishapita mingi. Ndio hivyo mababa nao.
Tukio la kustawisha. Kwa hiyo baba ataitwa kule ustawi.
Lazima.
Kwa sasa mtoto yuko wapi?
Na yeye kasema hata aje nani, hata aje nani, yuko na mjumbe.
Kwa mjumbe.
Kwa mjumbe.
Kwa mjumbe.
Mrejesho mwingine uogee.
Inabidi kule kwenye ustawi sasa Gea yafanyike mambo, kwa maana aidha asaidiwe mtoto ajue mamake ni nani, na aende kwa mamake, kwa sababu kuna changamoto kwamba huyu tayari ameshachaguliwa chuo na nyumbani pameshakuwa hivi mawaka moto.
Aende kwa mama yake kama kachoka kukaa naye.
Hatujui nini kitatokea, kwa sababu kuna usaidizi mwingine tena wa kuanza kusomeshwa kwa maisha mapya ya chuo.
Na huyu mtoto mdogo mamake yupo.
Yupo.
Mwenzio akinyolewa,
Yupo.
Lakini hayuko pale.
mjumbe anamjua mamake huyu. Amwite achukue mtoto wake.
Huko.
Maana ndo kumekucha.
Hapo labda upate elimu na bahati ndugu yangu, atoke mtu baba
Baba kumekucha.
Ya kumekucha.
kumekucha Gea.
Gea, tunaomba mrejesho.
Sawa, nitakuja
Wa swala
Tunaomba
kuambia
hili.
mrejesho.
kama mamake kamfahamu ama vipi,
Mamake mambo marefu, ustawi walivyomuita huyu baba. Nini?
wameamua nini.
Wameamua nini?
Kimezungumzwa kitu gani? Gea, tunakudai huo mrejesho, sawa?
Kimezungumzwa nini? Kwenye hatima.
Sawa,
Tunaomba utufahamishe.
Ushaelewa? Utufahamishe bwana nini kime?
kimetokea,
Ustawi unamuita lini?
atakuwa kashaitwa kwa sababu hii tukio nimechukua tangu weekend.
Kwa mpaka Ijumaa tunapata jibu gani?